Humu nchini Profesa Kithure Kindiki amefichua kuwa watu zaidi ya 312 wamekamatwa kufuatia ghasia zilizozuka katika maandamano ya jana. Kindiki amesisitiza kuwa serikali haitoruhusu maandamano kufanyika tena nchini, kwani upande wa upinzani umeshindwa kuthibitisha kuwa unaweza kupanga maandamano bila ghasia. Hivyo basi, Kindiki amepiga marufuku maandamano yoyote dhidi ya serikali.
Huku taifa likikadiria hasara ya maandamano yaliyofanyika Jumatano katika maeneo mbalimbali nchini, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki aliyezungumza katika kaunti ya Kajiado kwenye hafla ya ufunguzi rasmi wa kituo cha polisi cha Kiserian amedokeza kuwa hakuna atakayesazwa.
Kuiba mali ya watu, kuvunja maduka, kuchoma magari, maofisa wa serikali, mpaka wananchi wanachochewa, wanachoma bendera ya Kenya. Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na haijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika.
Tayari watu kadhaa wametiwa mbaroni akiwemo mbunge wa Mavoko Patrick Makau aliyekamatwa na kuachiliwa, huku Kindiki akidokeza ndio mwanzo wa mkoko kualika maua katika kamata kamata za washukiwa wa uchochezi.
Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye ako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambayo tulipata jana.
Waziri huyu wa usalama sasa amepiga marufuku maandamano hayo, akisema mrengo wa upinzani umeshindwa kuhakikisha kuwa wafuasi wake wataelekea barabarani bila ya kuzua vurugu.
Saa 11 maduka yalikuwa yanavunjwa na kuibiwa, wananchi walikuwa wanadungwa kisu na waandamanaji, na ndiposa tumesema kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena.
Kindiki akipuuza wakereketwa na taasisi mbalimbali zinazolaumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, akishikilia kuwa idara hii itafanya kazi yake bila ya kushurutishwa wala tishio kutoka kwa wanasiasa.
Polisi wakikabiliana wahalifu wanalaumiwa mmetumia nguvu zaidi. Wakiretreat ili wasiumize wananchi wanaambiwa ni waoga, wameogopa. Nataka niseme hivi, maofisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangari na msicheke na wahalifu.
Kindiki ametishia kuwapokonya walinzi wanasiasa watakaoshiriki maandamano.
So if you are a protester, you are not supposed to be armed. Yourself and all the people in the protest, including other people. So you cannot even have bodyguards who are armed.
Iwapo ghasia zilizoshuhudiwa hapo jana zilianzishwa na waandamanaji ama maafisa wa polisi, ni swala ambalo litapokea majibu tofauti kulingana ni nani ambaye utamuuliza. Lakini akitembea kama bata na kutoa sauti za bata, ukimchunguza huenda ukapata ni bata. Hassan Mugambi, Citizen TV.